Kama haukulelewa vizuri, kama hukuandaliwa vizuri, hiyo kwenye utu uzima au kwenye ujana wako, it is not matter. Hawataangalia hicho kitu kusema wewe ndio uwe excluded na kudharauliwa na kutengwa. Wenyewe watakudharau tu, lakini usikubali kwenye kichwa chako kwa wewe ni mtu usiyefaa. Usikubali kwenye akili yako kwa wewe ni mtu ambaye huna kitu cha maana. Usikubali kwenye akili yako, kwenye mindset yako kujiona haufai. Wewe unafaa, wewe ni bora. Neno la Mungu nasema, nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu, mnamshinda yule mwovu. Unaona, sisi tunazo nguvu za kuweza kumshinda yule mwovu. Ukisoma kwenye Mithali anasema fahari ya vijana ni nguvu zao. Unaona, katika kipindi cha ujana tunazo nguvu, we can make change as youth. Kwa kama vijana tunaweza tukasababisha mabadiliko, kama vijana tunaweza tukafanya kitu ambacho ni cha tofauti. Ndio maana hatupaswi kukubali kudharaulika. Unaona, kwa jambo.